Kwa hapa Tanzania lilitabiriwa kuanguka jengo la Kariakoo, baada ya siku kadhaa jengo lilianguka. Lakini pia kule Marekani, Los Angeles, kabla ya ule moto kuwaka, kuna pasta ambaye alitabiri, alizunguka mitaani akawa anaongea, jamani, kutakuwa kuna hivi na hivi na hivi. Unafikiri kuna haja sasa kama mahali husika mapasta ama mitume wanapokuwa wanatoa unabii kama huu, sasa kama taifa kufunga na kuomba, kwa sababu ikishatokea ndo watu yule pasta anaanza kutrend. Alitabiri kitu fulani, wewe unafikiri hapo iweje?
Kwanza haipaswi kuwa pasta wala prophet wala mchungaji anafanya ile kazi. Hii ni jukumu la kila mwamini. Nikifanya reference ya kitendo cha Biblia ya Matendo ya Mitume inasema wanaongozwa na Roho hawa ndio wana wa Mungu. Yaani Mkristo anapaswa, yani wewe usubiri prophet aje kukuambia, unatakiwa uione miaka 10 ya kwako, miaka 5 ya kwako, miaka 15 ya kwako. Naambiaga watu hesabu nyepesi kabisa darasa la 6A. Yusufu namsema kwenye Biblia alipokwenda kutafasiri ndoto, alimwambia mfalme utapatikana miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya neema, wakati atafasiri ile ndoto. Lakini kuandaa, inatakiwa kuandaa hiyo jambo kabla haijafika miaka 7 ya dhiki. Kipindi cha kuandaa mpaka kuja kabla miaka ya neema haijaanza, it was 7 years. Kwa hiyo Yusufu aliona kwenye ndoto 21 years kwenye ndoto. Kwa hiyo watu wengi kwenye mahusiano, kwenye ndoa zao hizi wanaachana, kumbe ni ile miaka 7 ya njaa tu, afu baada hapo kuna miaka mingi ya neema kule huko baadaye. Kwa hiyo haipaswi mpaka litokee ndoto itualati. Inatakiwa tuwe more sensitive. Kwenye kipindi kwenye nchi zetu inakuwa ni ngumu kwa kipindi cha sasa hivi kwamba kwanza kupima huo unabii wenyewe, naelewa hapo.
Ndio.
Lakini la pili kuamini unabii, sawa. Lakini namba tatu kuchukua kama ni issue ya kinchi kwenda nayo pamoja. Kusoma zamani wenzetu walikuwa wanaweza, kwa sababu tangu zamani ilikuwa ndio mfumo wao. Yaani kwenye mfumo wa uongozi wa nchi kuna nafasi ya nabii. Siku hizi kuna nafasi ya viongozi wa dini kwa ajili ya kuombea kabla kufungua mikutano, kabla kufanya nini ya serikali. Mchungaji sasa alikuja kutufungulia kwa maombi hapa. Lakini itakuwa kuna nafasi kabisa when a president want to make decisions, ana nafasi pale ya nabii kuja kusema bwana tufanye au tusifanye.
Ndio.
Kwa hiyo tukifika hizo level, natamani kwamba hiyo ni swala kila mmoja wetu kuchukua tahadhari. Haihitaji watu wengi kutubu ili nchi isiangamie, inahitaji watu wachache. Abrahamu alikuwa anamuuliza malaika wakati wa kuangamiza Sodoma na Gomora, akaambia je, wakipatikana watu fulani wa kuomba kwa ajili ya nani? Akasema isingeangamia. Je, wangepatikana watu 7 wa kuombea isiangamia? Akasema wasingeangamia. Je, watu watatu wangepatikana wa kuombea isingeangamia? Pengine sasa hata mtu mmoja angeambia wasingeangamia. Kwa hiyo ina maana inahitajika mtu wa kusimama katika nafasi ili madhara yasitupate, sio watu wote tufanye. Akipatikana mtu akasimama kikamilifu kwa niaba ya Tanzania, hatuangamii. Na pengine maombi ndio yalisababisha gorofa ile Kariakoo ikadondokea tu pale. Na pengine maombi yalipelekea Los Angeles kwa kiasi kile ikaangamia, sio Marekani nzima. Wame reduce the amount of punishment to that level. It's through prayers. Kwa hiyo kuna nyakati inahitajika mtu mmoja kufanya kwa ajili ya jambo lisitokee. Kwa sababu Biblia, Elia aliomba mvua ili inyeshe akiwa peke yake. Bado kama muda mrefu hakuna mvua. Kwa hiyo inahitajika mtu, haihitajiki watu. Kwa hiyo unapoona kwanza wa manabii ameongea sijui nani ameelewa, kwanza kumshukuru Mungu angalau tunapata nafasi ya kusikia mambo kama haya. Sasa hivi ma advance wanaongelea hata mpira. Juzi nimeona mwingine anasema mpaka moja itaingia robo finali, nyingine ingie robo finali. Kwa hiyo sasa tuwezi kuombea tukazane kuombea eti moja isiingie moja iingie.
Kwenye masuala ambayo yanakuwa ni ya kuleta majanga kwenye taifa.
Yes. Ni muhimu sana watu kupatikana watu wa kusimama katika zamu zao. Biblia inasema ni nani atakayesimama mahali palipobomoka? Kwa hiyo it needs a person, not a group of people. Kwa kwangu mimi tukisikia kwanza tupata mtu ambaye ameona kuna janga litatokea, tusibeze, tuchukue nafasi yetu. Ni mara 10 tukaomba isitokee kuliko tukabeza ikatokea. Haijawahi kutokea kwenye maisha majuto akawa shemeji. Siku zote majuto ni mjukuu. Ikishatokea ndo tu wanajuta baadaye sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na watu wa namna hii. Kwangu mimi I really appreciate and value kwamba tuwe tuna jicho la kusikia kwa nabii anapokuwa anazungumza kitu kwenye maisha yetu.
The Spirit. The Spirit.